Tume ya EACC imejikuta ikishutumiwa vikali kuhusu hatua yake ya kugeuza uamuzi wake wa awali uliokuwa umemwondolea lawama aliyekuwa waziri Anne Waiguru kuhusu kashfa ya kutoweka kwa shilingi milioni 791 kutoka shirika la NYS. Hii ni baada ya tume hiyo kusema itaanzisha uchunguzi upya kuhusu kashfa hiyo baada ya kiapo cha mfanyabiashara Josephine Kabura kilichoweka bayana kuwa Waiguru ndiye mshukiwa mkuu kwenye kashfa hiyo. Baada ya upungufu wa tume hii wa kufanya uchunguzi kuanza kumulikwa baada ya hatua hiyo ya awali, sasa imenyoshea kidole cha lawama idara ya upelelezi.
That 791 was at the same time being investigated by a different government institution, not the EACC. The channels of communication between EACC and that other government institution were not as open as they have become under the multi-agency forum which has been created.
Tume ya EACC sasa inadai kuwa ilikuwa ikichunguza tu kesi 4 zilizokuwa zikihusiana na masuala ya usimamizi wa NYS na hazikuwa zikimhusu mtu fulani.
What happened in this case is there were 4 cases referred to here out of the NYS dealing with the management of that institution. Those cases were investigated, applying the methodology that we were using up until then, and it was found that these were management issues, and much as they led to the prosecution of a number of individuals, those issues are now in court, they did not implicate the individual who was later to be cleared.
Baada ya kukamilisha uchunguzi, EACC ilikuwa imemwandikia rais barua ikisema haijapata ushahidi wowote wa kumpata Waiguru akiwa na hatia.
We have constituted a team that has not been involved in this investigation before. Basically, we are talking about a different team altogether, looking at the National Youth Service in totality in terms of the issues that we are facing as a country.
Haya yanajiri huku ikibainika kuwa kashfa hiyo huenda ilihusisha pesa zaidi, shilingi bilioni 1.2 na wala sio milioni 791 pekee. Muungano wa upinzani CORD unataka kashfa NYS kuchunguzwa kwa umakini kutokana na habari mpya zinazojitokeza kila uchao.
Today, NYS, we are talking about 791. Tomorrow it is 1.2 billion. Today it was 2 billion. I'm sure tomorrow it will be 5 billion. But finally, because I have an insight, it will be 16 billion. Because Ministry of Devolution cannot account for 16 billion shillings.
Walizungumza huko Homa Bay kwenye kongamano lililoleta pamoja viongozi na wawekezaji mbalimbali kutoka eneo hilo. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.